Hawa watoto wamepatikana wakiwa wametupwa, lakini wameaga, lakini haka kamepatikana kakiwa uhai. Lakini mara mingi wanapatikana wakiwa wameaga, wamenyongwa, wamezaliwa wakatupwa. Sasa haka siwezi nikajua, saa zingine mwenyewe alijaribu kukajaribu na mambo mingi, naye Mungu akasema hapana. Sijakapea jina, lakini katapewa jina. Unajua ni hali ya maisha vile ilivyo.
Mtoto hatujui nani alimtupa, kwa sababu kuna visa kama hizo mingi hapa ambazo watoto wanapatikana lakini wameaga. Lakini Mungu amesaidia, amepatikana akiwa uhai na ni mlemavu. So mama ni jirani yangu. Wanafanya, lakini kwa saizi wasichana ni kama maadili imepotea katika jamii, kwa sababu wasichana wengi hata mambo ya kanisa hawafuatilii. So unapata msichana badala hata kuingia kwa ndoa ajisimamishe, anatafuta hawa watu ambao ni masponsa. Sasa akipata mimba na hana uwezo wa kulea kama mtoto kama huyu, na huyo sponsor amemtupa, inabidi hata yeye anatupa huyu.
Kwa sababu ya kutupa huyu mtoto, tunaona ametupwa kwa sababu mama yake aliona ni mlemavu, na akasahau kuwa mlemavu si kusema huyo mtoto hawezi kuja baadaye kuwa baraka kwake ama msaada kwake. Juu tunaona watu wengi walemavu wameshinda watu wako na mikono na miguu, wanafanya mambo makubwa, wanaendesha magari makubwa na mabiashara makubwa. Hapo tu ndio mama yake alikosea kuona amezaa mtoto mlemavu akaona mtupe. Mtu anapoenda kwa mambo zake anajua anaweza pata mimba. So kuna njia mingi ya kujikinga. Mtu amepata mimba, amelea miezi 9, amezaa mtoto, amekaa naye miezi 3, anarudi anatupa. So tunasikia tumekasirika sana. Wasichana wale wanaofanya hizi tabia, ile kitu niko naye ya kutaka kuwaambia ni kuwa kila mtu ajichunge, na ujue kwa ule mtu unaenda kupendana naye ni mtu ambaye atakupenda muishi naye ama ni mtu anakupenda akutumie.